Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kaka Mwalimu Nabi, hili nimesha kulizungumza mara nyingi. Mwalimu Nabi ni kocha ambaye anajua what, when and how. So umeelewa? Mara nyingi anapopanga timu yake anajiuliza hayo maswali ya msingi kabla hajapanga timu yake kuelekea kwenye mchezo husika. Leo kidogo ameingia na tahadhari kuheshimu Marumo, na ndio maana unaweza kuona ameanza na defensive fullback wote kwa maana ya Dickson pamoja na Kibwana. Umeelewa? Lakini baadaye kaona hawa wanaweza wakapigika hawa, kamtoa Kibwana kamuingiza Lomalisa. You understand? Ukiangalia kwenye mechi ya Rivers away, kwenye kipindi cha kwanza alikwenda very defensive. Alianza na watu ambao ni walinzi asilia almost saba. Lakini alipoona kumbe hawa Rivers tunaweza kuwavunjia heshima, kipindi cha pili akabadilika. Young Africans wakashinda bao 2-0. So Mwalimu Nabi anajua kila mechi inahitaji kitu gani. Umeelewa? Na yeye huwa anaamini kwenye hizi mechi mbili haziko mechi tofauti. Iko ni mechi moja ambayo ina dakika 180. So dakika 90 za kwanza zimeisha hapa, kwa atakwenda South Africa kwenda kucheza dakika 90 za kipindi cha pili za mechi hii hii. Umeelewa? So Young Africans wanapaswa kujivunia sana kuwa na mwalimu aina ya Profesa Nabi. Kusema kweli anafanya kazi nzuri sana.
Wilson, kabla ya mchezo alikuwa akizungumza mengi kuhusiana na wapinzani hawa wa Yanga, anazungumzia Marumo Gallants. Walikuwa wanazungumza kwamba ni wachezaji wazuri.
Na timu nzuri, lakini wamekutana na timu nzuri zaidi. Unaelewa? Yanga kwenye mashindano haya leo ni mechi ya sita. Sawa? Leo ni mechi ya sita. Hawajafunga mechi yoyote. Wameshinda mechi nne, wametoka sare mechi mbili. You understand? Wamefunga goli 9 kwenye uwanja wa nyumbani. So Marumo ni wazuri, lakini wamekutana na timu nzuri zaidi kwenye mashindano na wamestahili kichapo ambacho wamekipata. Pamoja.
Kwanza performance nzima dakika 45 za kipindi cha kwanza kupata goli, kipindi cha pili Stephane Aziz Ki anakuja kusawazisha goli. Pengine mechi kwanza ukitazama ilikuwa na ugumu kiasi gani, pengine tuambie.
Mimi kama bosi mchezaji shabiki ndaki ndaki wa Azam FC, uwepo wangu hapa siku ya leo ambao ni tarehe 10 Mei 10, siku ambayo ilikuwa siku maalum ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali baina ya Young Africans dhidi ya wageni wao Marumo Gallants. Ni kuwepo hapa kwa ajili ya kuisupport Young Africans. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kuona Young Africans anashinda kwa sababu nimetoka nyumbani, nimefunga safari kuja kumsupport Young Africans. Niko katika mazingira ya kuunga mkono jitihada za mama. Kumbuka mama anatoa hamasa kubwa sana katika mpira, katika sekta ya mpira anatupendelea kwa sababu anajua ni sekta ambayo kidogo inamsaidia yeye kama rais, inapunguzia ile mzigo wa nchi kwenye swala la ajira. Kwa hiyo mchezo inakuwa na ajira, inaajiri vijana wengi sana, watu wengi sana, inawaweka kuwatoa jobless hadi kuwa waajiriwa. Kwa hiyo mimi uwepo wangu nimekuja kusupport Young Africans na namshukuru Mwenyezi Mungu Young Africans kashinda. Performance ya Young Africans katika kipindi cha kwanza, kumbuka Young Africans wana desturi ya kushinda kipindi cha pili. Ile desturi ndivyo ilivyoonekana. Kwanza kumsoma mpinzani, mpinzani akapewa nafasi akamiliki mpira, katafuta magoli. Mwisho wa siku Nabi katumia uwezo wake wa kufanya sabu aina ya wachezaji aliokuwa nayo, quality ya wachezaji ambao yupo nao nje, yupo nao ndani, kapata matokeo. Yes.
Pengine sasa tukitoka hapo sasa, Young Africans anaenda ugenini kwenda kucheza na Marumo Gallants.
Ndio.
Baada ya hapo anarudi katika mechi ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Nyie Azam FC mmesema kwamba ligi kuu mmejitoa.
Ndio.
Sasa matumaini tuseme kwamba yamebaki katika kombe la FA.
Sisi kama Azam FC timu kubwa kwanza, kwa sasa hatutofurahi, hatutoona kwamba ni sahihi kwa timu kubwa kama yetu sisi kumaliza msimu bila kunyanyua makwapa. Hii itakuwa mwendelezo, utakuwa ni mwendelezo ambao Azam FC kila msimu tunapaswa kunyanyua makwapa, tunapaswa kufurahi kwa sababu tunapaswa kupata wa mashabiki wengi, tunapaswa kuwa bora kama tulivyo bora katika mali, kwa maana rasilimali za kimichezo ambazo tuko nazo, viwanja, mabasi, miundombinu bora tulizokuwa nayo. So ni muda wa sisi za kwenda tunapata nini? Tunapata, tunanufaika, tunaonyesha kwamba sisi ni akina nani. Msimu huu ni msimu ambao hatukubali sisi kama Azam FC hatuko tayari kumaliza msimu patupu. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenda fainali, kwa maana tunamsubiria mtu yoyote, na nitoe tena rai Young Africans, kama mnanisikia, hii mechi yetu kwamba hii mechi ya nusu finali mnayoenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars ni mechi ambayo nyie mnapaswa kumwachia tu Singida, kwa sababu endapo mtakapolazimisha kwamba sasa mnataka mtoe Singida then mje mcheze finali na sisi Azam FC, hakika tutawabondeni, tutawapiga, tutawapa pigo, kipigo kitakatifu, tutawaonyesha kwamba sisi Azam ni kina nani. Kumbukeni ushindi ambao mmepata katika mechi ambazo mbili tumekutana za ligi ni ushindi mmoja katika mechi moja, tena mechi ambayo ilikuwa tough
Kubwa sana. Nafasi ni kubwa sana kutokana na timu tulionao na kocha tulionao, anasoma mchezo ulivyo, anafanya hesabu, tunapata matokeo. Yaani tuna nafasi kubwa sana na tuna nafasi kubwa ya kuleta hadi kombe nyumbani.
Bwana, sio kama ni mapema sana kusema labda mnaleta kombe nyumbani.
Kweli kabisa. Sio mapema, ndio haya ndio maandalizi ya kuwa nani anakuwa bingwa, nani anakuwa sio bingwa. Hapa ndio maandalizi yenyewe na mambo yanaonekana mapema. Ndio hivi saizi inavyoonekana.
Wananchi mnavimba wenyewe.
Tunavimba, tunanenepa, tunaenda South Africa sio kinyonge. Tumeshiba kabisa, tunakula hela ya mama ndio na tunaenda South Africa tuko safi.
Kasi yenu mnadhani ubora wa Yanga upo wapi hasa msimu huu?
Ubora wa Yanga upo kote kote, kuanzia viongozi, kocha, wachezaji hadi mashabiki. Ndio ubora wa Yanga huo hapa.
Bana, mnatamba sasa hivi mnawatambia watani zenu wenyewe.
Hatuwezi. Yaani watani saizi tusiongelee swala la watani kwa sababu wale wako ligi gani? Unaona? Wako ligi gani?
Simpo nao ligi kuu.
Hata kama ligi kuu hii hapa nani shirikisho hii blaza, ligi kuu na hii tofauti.
Wanasema wana Super League.
Wana Super League nani kawaita na inaanza mwezi wa ngapi, tarehe ngapi?
Bwana.
Haya ni maneno tu blaza. Amini usiamini.
Kwa hiyo
Yaani mimi nashindwa kuelewa CAF wanatumia vigezo gani kuwaweka wale nafasi ya 8 si 22.
wanasema misimu minne mfululizo wamefanya vizuri kimataifa kuliko nyie.
Misimu minne wamefanya vizuri kimataifa, tukatai, mwisho wao ni robo. Sisi msimu mmoja tumefika nusu finali na Mungu akipenda inshallah finali.
Bana, ukutana na mwana Yanga sasa hivi unamwambia nini ambaye labda alikuwa hajaja uwanjani leo kutazama mchezo?
Anamwambia hao anakuja uwanjani. Saizi burudani ni kuja uwanjani. Yaani waje kwa wingi uwanjani, burudani ipo uwanjani. Sio akae nyumbani, waje uwanjani, wao wana uhakika. Kata tiketi yako mapema, wahi kuja uwanjani kwa Mkapa, safi, burudani ipo kama hivi unavyoona. Tumejaza uwanja. Leo siku ya kazi, ingekuwa Jumamosi au Jumapili, tungehamishia upande wa pili mashabiki.
Walisema kwamba Marumo wazuri kuliko nyie, mlikuwa muogopi.
Formula ni wazuri, sio wabaya. Marumo ni wazuri, lakini formula ndio inayofanya wale waonekane wa kawaida. Unaona magoli tuliowafunga, yani ya kiformula, ya kimbinu, yani kwamba chezeni mpira, tukiwapokonya sisi tunawaweka.
Bernard Morrison anang'aa bwana leo.
Bwana, ngoja kwanza nikumbuke ile staili ya chetu chetu zamani.
Huyo ndio unayemuona hapo anakuambia kwamba staili ile ya chetu chetu alikuwa anaitolea hapo.
Ndio leo imekuja hapa.
Walisema mtoto mtukutu mmemrudisha bwana, atawaharibia timu.
Hapana, hawezi kutuharibia timu. Saizi amekuwa na mizamu na ndio maana anakaa na familia yake vizuri.
Kwa hiyo mnaona usajili wake umelipa kiasi fulani.
Umelipa, si mchezaji yoyote pale Yanga aliyokuja usajili wake umelipa. Yaani mchezaji yoyote ile. Yaani mchezaji yoyote aliyosajiliwa na Yanga wametulipa vizuri sana. Hawana baya na hatuwalaumu, hatuwadai kitu chochote.
Amwadai.
Hatuwadai.
Wao sisi tu
Yaani wale wanatudai sisi kuja uwanjani kuja.
Bwana.
Haki ya Mungu tena. Yaani wale wachezaji wa Yanga sisi hatuwadai. Ila wao wanatudai sisi tuwe tunakuja uwanjani kwa wingi tujae.
wachezaji na rais wetu injinia.
Wanasema kwa rahisi mmesahau mpaka mambo ya Feitoto ya.
Feitoto mwache endelee kukaa. Yaani Feitoto mwache endelee kukaa na mama yake na sijui shangazi yule anaendaga naye mahakamani sijui nani, mwache endelee kukaa. Hii ndio Yanga, sisi tunasonga mbele. Swala la Feitoto tuweke pembeni. Sasa tunaiongelea Yanga. Ujinga wake yeye atajua yeye, aje acheze aje asicheze kwa sababu sisi tuko tayari. Akija atacheza, akitaka kae nyumbani.
Leo mnalala saa ngapi sasa kwa ushindi huu?
Hatulali leo. Hatulali.
Na kesho wenyewe.
Yaani hii saizi hatulali, hizi jezi hatufui, tunazivaa mpaka kesho.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante.